Bado serikali pia inaendelea kuweka ushirikiano baina ya makampuni na makampuni hususan kwenye hiki kipindi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi, lakini pia mambo ya kuwekeza katika nchi ya Tanzania bado yanazidi kuendelea, na ikumbuke hivi karibuni pia serikali iliweza kuwakaribisha wawekezaji nchini kwa ajili ya kuweza kuwekeza kadiri wawezavyo. Sasa kituo cha uwekezaji nchini Tanzania TIC chini ya mkurugenzi mtendaji wake Gilead Teri kumefanikiwa ujenzi wa awamu ya kwanza ya mfumo wa kielektroniki wa kuhudumia wawekezaji Tanzania Electronic Investment Window ambao ulizinduliwa mwezi Septemba 2023. Mfumo huo unalenga kurahisisha huduma za uwekezaji nchini kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Awamu ya kwanza ya TIW imeunganisha mifumo ya taasisi saba muhimu ambazo ni Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, Idara ya Uhamiaji, Idara ya Kazi, Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi na Kituo cha Uwekezaji TIC. Kupitia mfumo huo, uwekezaji unaweza kusajili mradi na kupata vibali vya uwekezaji ndani ya siku 3 tu ikiwa imetimiza vigezo pamoja na alipo ndani au nje ya nchi. Katika awamu ya pili ya mradi huu, taasisi nyingine 7 zitaunganishwa ili kuboresha zaidi huduma kwa wawekezaji. Taasisi hizi ni Shirika la Umeme Tanzania TANESCO, Shirika la Viwango Tanzania TBS, Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA, Baraza la Usimamizi wa Mazingira NEMC, Wizara ya Kilimo, Tume ya Madini na Wakala wa Usalama wa Afya Mahala pa Kazi OSHA. Hatua hii ni sehemu ya mkakati wa serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan wa kuboresha mazingira ya biashara na kuvutia wawekezaji huku ikiongeza uwazi na ufanisi katika utoaji wa huduma. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kinaenda kuwa imara sasa kwa kupitia namna ambavyo imekuwa ikiendelea kupitia kwenye moja kati ya vituo ambavyo vimekuwa vikizidi kuboresha huduma. Mimi ni Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.